Hello, welcome back to my channel. This is Rashman. Heute wieder da, so wir haben noch weiter, wir machen heute weiter. Nummer 35. Somo la 35 leo linaendelea. But before getting a lesson, kabla hujapata somo, I have to thank all of you, those who clicking my channel, subscribe and so on. By the way, we have a 1,000 subscribers at the moment. Thank you very much for all. Ikiwa kama wewe bado huja subscribe, basi endelea kusubscribe ili wawe wengi zaidi tupate kutoa masomo haya ya lugha ya Kijerumani. So this is Rashman. Leo nimekuja kusomesha somo la 35 ambalo litakupa grama ya kuweza kujua possessive, vimilikishi katika dative case. Tumesoma katika dative case kama ambavyo ulivyokuwa unafuatilia masomo yako, lakini leo tunakuja kusomesha katika vimilikishi vya dative case. Hör mal zu, bitte schau mich an, niangalie from the beginning to the end. Angalia video yako, angalia masomo yako mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata uweledi wa ufahamu wa somo hili la Kijerumani. Ikiwa kama ndo kwanza unaangalia channel hii, basi fuatilia video zako za nyuma ili uweze kupata masomo haya kwa lugha ya masomo haya ya lugha ya Kijerumani. This is Rashman. Today we have a possessive pronomen in dative case. Possessive pronomen in dative case kwamba ni vimilikishi ya pronouns vya vimilikishi vya viwakilishi katika dative case. Leo tunavyo hapa, nimeweka jadwali ambalo kama unavyoliona hili litakufahamisha vizuri sana na njia rahisi. Ikiwa kama ulikuwa unateseka na kuweza kujua possessive, basi angalia video yako hii, utaweza kusolve hili tatizo kwa njia nyepesi sana. Leo nimeweka hapa kama unavyoona, I keep my diagram here, my graph, yeah, my graph. Hili timetable lako ambalo lipo hapa linakufahamisha jinsi gani unaweza kujaza possessive katika dative case. Okay, good. Huku tunazo possessive zetu kama ambavyo unavyoziona. This is mine, dein, sein, unser, euer, ihr. Na plural inakuwa nini? Plural ndio inakuwa ihr. Lakini hapa tumeweka plural ya article, tunaweza kufahamu mbele jinsi gani tunavyomaanisha. Let us do like this. Okay. So mine manake ni changu kwa ich. Yeah, ich ndo anatumia mine, kwamba mimi ndo natumia changu ich. Kwa hiyo dein ni chako, du unatumia dein ni chako, eh? Dein. Alafu sein ni chetu, ni chake, sorry, ni chake, sein ni chake, kwa er sie anatumia sein. Alafu vile vile unser manake ni chetu, ni our ni chetu. Euer manake ni chenu, na vile vile ihr manake ni chao. Lakini vile vile hii ihr una uwezo wa kutumia katika mtu wa ngapi? Katika mtu wa pili unayemheshimu. Ihr. Wie ist ihr Name? Jina lako nani? Unamuuliza mtu ambaye unayemheshimu. Okay, forget about that. Let us consider about this possessive in dative case. Hapa tumeweka article zetu der, die na das pamoja na hii d. D hiyo ambayo imekaa hapo ni d ya plural, ni d hii ya plural, kwa sababu all of those things, kitu kichochote kilikuwa kinakuwa kina plural, kinakuwa article yake ni d. Kwa hiyo hapa tumeweka d, tumeweka personal pronoun, personal pronoun, possessive pronoun in dative case. Der, die, das, hizi ni article zetu. Der tunafahamu ikiwa dative inakuwa dem, na die tunafahamu ikiwa dative inakuwa der, na das ikiwa dative inakuwa dem, na die ikiwa dative inakuwa den. Kwa hiyo hapa tunataka kujua possessive zetu zinakuwa vipi endapo unapotumia hii dative case wakati hutaki kutia article yako. Listen to me carefully. Kwa hiyo mein, dein, sein, unser, yoyote hapo unayotumia possessive yako ikiwa ina article ya der, kile kitu ambacho unachotumia kina article ya der, kina article ya der, basi kile kitu chako utakuwa unakijaza possessive yako unaitia am mwisho, ending with am.
Kwa mfano mein hapa inakuja meinem, meinem, sawa eh? Mein inakuwa meinem kwa sababu gani? Article yake ya der, der dative inakuwa dem. Kwa hiyo tunachukua hii am tunaitia hapa mwisho, tunakuwa tunapata meinem, sawa eh? Meinem, sawa. Ukitaka kusema kaka yangu, mimi na kaka yangu, wir gehen, kwa mfano tunakwenda mimi na kaka yangu, nasema ich gehe mit meinem Bruder. Ich gehe mit meinem Bruder, na kwenda na kaka yangu. Kwa nini mit meinem? Mit kwa sababu ni possessive, ni dative case, eh? Ni preposition ambayo inakwenda na dative case. Kwa hiyo tukisema mit lazima ije dative. Kwa hiyo dative ya changu inakuwa meinem kama unavyoona hapa. Kwa hiyo inasema ich gehe mit meinem Bruder, na kwenda na kaka yangu. Kwa hiyo hapo kitu chochote chenye article ya der kinakuwa kinaingia am. Hata sio mein tu, hata dein inakuwa deinem Bruder, seinem Bruder, unserem Bruder, eurem Bruder, ihrem Bruder. Kwa hiyo hapo unakuwa unataja kitu kama hivyo, unakuwa unataja am, am, am kwa kitu chenye article ya der. Hapo utakuwa umeitia kwenye possessive yako, pale ndio utakuwa umefanya nini? Dative case. Kwa hiyo kitu chenye article ya d unakuwa unataja unamaliza ending ya ar, ar, ar. Kwa hiyo hapa kwa mfano dein inakuwa ni deiner, deiner, mit deiner Frau, na mkeo au na mchumba wako, mit deiner Mutter, na mama yako. Kwa hiyo hapa unakuwa unajaza ar. You must feel it ar ending of your possessive ili kwa kuweza kufanya nini? Dative case. Ikiwa hakuna hichi kitu, basi sentence yako hiyo possessive yako haipo kwenye dative case. Kwa hiyo dative case you have to end kufanya ending ya am, ar kwenye article ya der na article ya d. Na article ya das inakuwa unamalizia tena am. Very simple, am. Kwa hiyo hapa tuseme labda tunasema eurem, nasema eurem your, eurem your, eurem your, mit eurem Kind, na mtoto wenu, with your child or with your daughter or something else. Kwa hiyo eurem inakuwa tayari umemalizia am. Kwa hiyo hapa kitu chenye article ya das, ikiwa kunataka kutaja kwenye possessive in dative case, lazima possessive yako imalizie na am. Hapa lazima imalizie na ar. Kwa hiyo hapa utakuwa umefanya dative case. I think umefahamu vizuri jinsi gani ya kufanya ending ya hivi vitu katika dative case kutumia possessive zako. Unapotumia possessive sentence yako ya dative, basi hakikisha kwamba unatizama kile kitu kina article gani, halafu unaweza kutaja kama der am, kama d ar, kama das am. Kwa hiyo hapa utakuwa tayari mit meinem, mit deiner, mit unserem. Kwa hiyo hapo utakuwa umemaliza kufanya nini? Umemaliza kutumia possessive zako katika dative case kwa kuweza kuweka vitu hivi tu. Tuchukulie article yetu ya D. D hii vitu vile ambavyo unavyovitaka, kwa mfano labda watoto, na watoto wako au na watoto wenu. Kwa hiyo hapa watoto itakuwa na article ya D kwa sababu ni plural. Kwa hiyo kitu kikiwa plural kuwa hapa kinaingizwa an, hicho kinaingizwa an. Kwa mfano labda meinen, nitasema meinen, labda meinen, au nitaweza kusema unseren au deinen. Kwa mfano labda nasema bwana, mimi nakwenda na watoto wangu, nakwenda na watoto wangu. Ich gehe mit meinen Kinder. Ich gehe mit meinen Kinder. I go with my kids. Nakwenda na watoto wangu. Kwa hiyo ukisema watoto tu, basi lazima wewe an useme huku tayari. La kusema mtoto wangu mmoja das Kind, kwa hiyo utasema ich gehe mit meinem Kind.
Mit meinem Kind. Kwa hiyo meinem, meinen, singular, plural. Nadhani umenifahamu vizuri jinsi gani ya table lako tulivyolijaza kwa kuweza kujua possessive katika dative case na dative jinsi gani zinafanya ending ikakutia katika possessive zako za kuweza kutumia sentence yako ya dative case. Tuangalie mifano yetu miwili mitatu ambayo tumeandika. Mifano hii itakuweza kukupa uhai tu wa uelewa jinsi gani unaweza kutumia hizi dative katika possessive zako. Sentence yetu ya mwanzo inasema ich gehe mit deinem Bruder. Mit deinem Bruder. Bruder ina article ya der. Kwa hiyo der inakuwa dative inakuwa dem. Kwa hiyo possessive yetu tumesema deinem Bruder. You get it? Deinem Bruder. Er sagt meiner Mutter. Er sagt meiner Mutter. Anamwambia mama yake. Sagen ni verb inakwenda na dative case. Kwa hiyo hapa Mutter ina article ya d, kwa hiyo hapa kaeka ar kwa sababu ya article ya d ya Mutter. Kwa hiyo anasemaje? Er sagt meiner Mutter, anamwambia mama yake. Sawa eh? Na ya mwisho labda wir sind in unserem Haus. Unserem. Kwa hiyo hapa Haus na article ya das, das Haus. Sawa eh? Das Haus. Kwa hiyo wir sind in unserem Haus, maana yake kwamba tumo nyumbani kwetu au tumo kwenye nyumba yetu. Kwa hiyo kwa nini imekuwa dative? Kwa sababu ni in sehemu, place. Tupo sehemu wo, tunaulizwa swali letu wo, wo sind Sie? Tunasema wir sind in unserem Haus, tupo ndani kwetu au nyumba yetu. Kwa hiyo hapa lazima iwe dative kwa sababu ya place. Kwa hiyo hapa tumesema unserem kwa sababu das Haus ina article ya das. Ich gehe mit deinem Bruder. Er sagt meiner Mutter, wir sind in unserem Haus. Nadhani umenifahamu vizuri jinsi gani ya kuweza kutumia possessive pronoun in dative case. Ni very simple kuweza kujua jinsi gani unamalizia article yako na kuweza kutia hizi ending zako katika possessive zako ili ukaweza kuendelea na sentence zako. Ich bin Rashman, mimi ni Rashman. Keep watching kuweza kupata video zako nyingine zaidi za kuweza kusoma lugha hii ya Kijerumani ili ikakuweza kunufaisha. Subscribe your channel ikiwa kama bado hujasubscribe channel yako ili uweze kupata notification za video zinazofuata. Ich bin Rashman, ich würde gerne Deutsch unterrichten und ich spreche immer Deutsch. Deutsch gefällt mir ganz gut und Deutsch ist meine zweite Muttersprache. Meine zweite Muttersprache. Ist das ehrlich? Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Vielen Dank, auf Wiedersehen.